Story inayotembea mitandaoni kwa sasa ni ile list ya wasanii 30 matajiri Afrika ambayo imetolewa na moja website kutokea nchini Nigeria, 12 Things to Know, ambapo iliyojumuisha wasanii wote wenye mkwanja mrefu kwa mwaka huu 2021 waishio ndani na nje ya Afrika. Kutokea nchini Tanzania, Diamond Platnumz kwenye listi hii yupo nafasi ya 28, na kutokea nchini Kenya, Akothee yupo nafasi ya 15. Kutokea Uganda, Bobi Wine anashika nafasi ya 18 na Jose Chameleone anashika nafasi ya 24. Hao ndio wasanii ambao wapo kwenye listi hii upande wa Afrika Mashariki. Licha kuwa listi hii imeweza kupondwa sana kutokana na takwimu ambazo zimeweza kuainishwa pamoja na wasanii na uhalisia wao kwa sasa, lakini ukumbuke hii ni listi tu ambayo imeweza kuandaliwa na website na sio listi iliyoandaliwa na jarida la Forbes. Sasa kwenye listi hii Akothee kaibeba Kenya, na nimeona watu wengi sana wakimpongeza kwa hili, na hata yeye mwenyewe ameweza kujitapa sana kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya listi hii kutoka, ambapo kadai kuwa wamesema yeye ni msanii mwenye mkwanja mrefu Afrika na sio msanii wa kike mwenye mkwanja mrefu. Na kwenye posti nyingine alisema kuwa rais wa masingle mothers hadi Akon anamjua kwa sasa. Msanii wa nyimbo za Injili Ringtone ajache hili mpite kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ametengeneza listi yake mwenyewe ya Forbes ya mastaa wenye mkwanja heavy upande wa Afrika Mashariki, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha hii na kutaja top 5 ya wasanii hao. Kwenye nafasi ya kwanza alijiweka yeye mwenyewe na kudai kuwa na utajiri unaotokana na mali anayozimiliki kama nyumba tano zilizopo Muthaiga, Karen na Kilimani, ranch iliyopo Naivasha, beach house iliyopo Mombasa, Malindi Hotel na apartment zilizoko Nairobi. Upande wa kilimo ana mashamba ya avocado, ana mifugo kama ng'ombe 120, mbuzi 200 na kondoo 100. Nafasi ya pili akamweka Diamond Platnumz na kusema kuwa ana utajiri unaotokana na umiliki wa nyumba mbili zilizoko Dar na share za Wasafi. Nafasi ya tatu akamweka Akothee kutokea pale pale nchini Kenya, ambaye amesema kwamba utajiri wake unatokana na kumiliki nyumba tatu Mombasa na Nyanza pamoja na apartment huko Nairobi. Nafasi ya nne akamweka Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, akasema huyu anamiliki nyumba moja Kampala. Nafasi ya tano akamweka Jose Chameleone kutokea pale pale nchini Uganda, ambaye amesema kwamba anamiliki nyumba huko Kampala. Kisha akamalizia kwa kusema kwamba hii ni list ya Forbes kwa mwaka huu 2021. Mashabiki wengi kwenye posti hiyo wameweza kumshambulia sana wakidai kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumziwa bila kuangalia ni nini ambacho anazungumza, na wengi wamedai kwamba ni msanii wa nyimbo za Injili lakini mambo anayoyafanya haendani kabisa.